Naitwa Ana Kisambwe, ni mkazi wa Mbugani, maeneo ya Roma pale. Ilikuwa mida ya saa 1:30 nilipigiwa simu pale, nilifika na ni Double J pale. Nilipofika nikamaliza kazi zangu, nikaa natoka. Ile natoka nikaa naita bodaboda. Bodaboda. Ndipo huyo bodaboda akaja. Alivyokuja kunichukua nikamuuliza una chenji? Akasema chenji sina. Nikamwambia sawa, kama chenji huna basi nitaenda kukupatia hela ipo nyumbani. Ile naanza kupanda kwenye pikipiki, nikashikilia chuma lake lile, sijamgusa hata yeye, nipande. Mara kanidondosha, kaiachia pikipiki nikadondoka huku naye akasimama huku. Ile nataka nijiokoe, namuuliza wewe vipi wewe? Akaja akanikaba shingoni. Akaanza kulalamika, nirudishie ume wangu, nirudishie ume wangu, nirudishie ume wangu. Akatoa simu akaanza kujirekodi, nirudishie ume wangu, nirudishie ume wangu. Nikamwambia wewe kaka vipi wewe, mimi unanifahamu? Akasema hapana. Nirudishie ume wangu. Nyie ndio mmezoea kuchukua nanili nyota za wenzenu. Nirudishie ume wangu. Akasema una uhakika? Mimi unanifahamu? Umeniona? Kwa nini unanifanyia hivyo? Akaanza kunisogelea mwilini, akaanza kunikaba, akaanza kunipiga. Rudisha ume wangu. Watu wakajaa pale. Hao watu wanaokuja pale nikajua kwamba wanakuja kunisaidia, wanakuja kunifanya nini? Kunipiga. Walinipiga sana na mawe kwa sababu tulikuwa tu lami hapa, tulikuwa tu hapa barabarani, maana nimesimama barabarani lami ndio nasubiri bodaboda. Wakanipiga, wakanipiga. Bahati nzuri watu walivyokuja kujaa wengi, wakanichania nguo nini, walivyokuja kujaa watu wengi, nikabahatika, nilichoropoka pale, nipita chini chini, nikakuta geti la mama muuza chakula pale, nikafungua. Hivyo fungua, akanishika nyuma, akawa ananivutia kwa nje. Mungu akanisaidia nikaingia ndani. Hivyo ingia ndani nikabamiza lile geti. Hivyo bamiza lile geti, watu wakawa wanataka kuingia mle, wakawa na bonda mawe. Bonda mawe, bonda mawe. Fungua mlango, fungua mlango. Mimi sijui huyu bodaboda simfahamu tena, alikuwa anapita. Nimeita bodaboda kwa sababu nilikuwa nawahi msibani. Nimeondoka pale, nimewahi kuondoka pale, nimemwambia bwana, ngoja niende kwa sababu kuna nguo nililoweka nataka nifue nguo haraka. Niende wapi? Kuna msiba Ngonga kule. Akasema sawa basi ondoka, mwite bodaboda chukua hii. Ila hakikisha wamekupa nini? Change. Nikamwambia sawa. Ndio hiyo natoka naita bodaboda, maana si wanawake tumezoea tunaita tu bodaboda. Akanipakia, ndio hivyo. Hata sielewi kwamba ametumwa, sielewi kwamba sijui imekuweje, mimi sijui. Alinipiga sana. Alinipiga, amenipiga sana, amenipiga. Bahati nzuri kichwa kilikuwa, visu vilikuwa kwenye kabati mle. Alichukua, anataka kunichoma. Akaja yule mkaka na kichwa akanipiga kichwa. Akanipiga, kuna vitu vilikuwa mle, sijui sani za udongo zile, hata sielewi. Maana huko mwishoni nataka nikupoteza hadi fahamu. Nimeumia hapa na huko mgongoni na kichwani ndio na usoni huko.